Mtazamaji wa Lokoma TV, karibu katika meza ya mazungumzo, karibu katika meza ya tuvitu vitu. Na kubwa usiku wa leo ambalo linanifanya nifike hapa na kuzungumza na wewe ni kuhusiana na lile sakata kubwa kabisa la mgogoro wa kimkataba baina ya klabu ya Yanga dhidi ya mwajiriwa wake mchezaji kiungo Feisal Salum Fei Toto Zanzibar Finest, ambaye limeendelea kushika kasi na kupata sura mpya baada ya leo tena Feisal kufika makao makuu ya shirikisho la mpira Tanzania TFF hapa Ilala Karume na kujaribu kuona namna gani ambavyo anaweza kupata haki yake. Feisal akiwa pamoja na wakili wake sasa ama mwanasheria wake ambaye anamtegemea kusimama naye katika hili. Feisal kama unavyomwona amefika TFF. Mchezaji wa Yanga Feisal Salum amefika kwenye ofisi za TFF Dar es Salaam kuwasilisha ombi la kutaka shirikisho hilo la soka kuvunja mkataba wake na Yanga, ikiwa ni siku chache zimepita tangu shauri lake litupiliwa mbali. Feisal amefika makao makuu ya TFF akiwa ameongozana na mwakilishi wake aitwaye Jasmine Razak akiwa na barua mpya ya kuomba kuvunja mkataba wake na Yanga. Lakini Feisal pia leo alipofika hakuzungumza kitu na wanahabari zaidi ya nafasi chache ambayo wanahabari tulipata kuzungumza na Jasmine Razak baada ya kufika TFF na kupokelewa katika hali nzuri tu. Na ikumbuke kwamba tarehe ngapi ilikuwa tarehe 2 mwezi wa Machi, Feisal akiwa pamoja na wanasheria wake pia alipata nafasi ya kwenda kupata review yake ya kesi yake ambayo tunakumbuka kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji TFF chini ya Mzee Saidi Sudi walitoa maamuzi kwamba hakuna kilichobadilika, Feisal bado ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga na ni vyema akarudi kwenye klabu yake kuendelea kutumikia mkataba wake ambao unatamatika 2024. Lakini Feisal bado amechukua sura mpya baada ya sasa leo kwa kufika makao makuu ya TFF na pia kuwasilisha barua ya kuvunja mkataba. Nataka ujue kwamba nataka usikie kile ambacho mwanasheria ambaye anasimamia jambo hili namna alivyozungumza. Hapa ni sehemu chache tu ya kile ambacho alikuwa anazungumza sasa mwanasheria. Tumsikilize, japokuwa Feisal pia amejaribu kuzungumza lakini ameendelea kuwa mgumu kuzungumza swala hili akiwaachia wanasheria wake waweze kudili nalo. Na bado na ukimwona Feisal bado ana sura bashasha. Sasa twende tukamsikilize mwanasheria wake aliandamana naye hapa TFF kile ambacho anataka kukisema kwa Watanzania na wapenda michezo.
Nawaomba waandishi msikurupuke kwenye kusema Feisal kaonewa ama Feisal ameshindwa ama maneno mengi yanayozunguka. Tuwe na uzalendo. Najua hili jambo limeendelea muda mrefu. Maneno mengi yamesemwa, lakini ninaomba tuvute subra. Kwa mara ya kwanza leo Feisal kaleta ombi lake na imani kama litashughulikiwa, na imani kwamba atapata haki. Nina imani na TFF. Sawa. Kwa hiyo tusubiri ili ombi limepokelewa, isikilizwe, alafu tutajua mengine.
Rufaa ya kesi ya Young Africans ni juu ya Feisal kuvunja mkataba bila kufuata masharti. Pengine ni kweli Fei alifanya hivyo bila kuzungumza na upande wa Yanga na akaweka zile pesa.
Kama nilivyokuambia, chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba wa mchezaji ni TFF. Sijui umeelewa? Kuna kanuni mkazisome. Mchezaji hawezi kuvunja mkataba, klabu pia haiwezi kuvunja mkataba. Chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba wa mchezaji baina ya mchezaji na timu yake ni TFF. Sawa?
Story inasema kwamba mnaenda kasi. Hizi story zikoje? Baada ya review yenu kusikiliza.
Pale pale tunarudi hizi story, huyu kasema, yule kasema, mimi siko hapa kulizungumzia.
Napenda nizungumze kitu kilichopo hapa sasa hivi. Haya maneno yamekuwa mengi, huyu kasema, yule kasema, mimi siko tayari kuingia kwenye malumbano. Nawaambia sasa hivi kitu kilicho mbele yenu kwamba Feisal kaleta ombi la kuomba kuvunja mkataba wake na Yanga. Ile ombi limepokelewa, tuachie TFF watatoa maamuzi.
Lakini kamati mwanzo imesema Feisal ni mchezaji halali wa Yanga, ingawa ye mwenyewe mwanzo tulisikia kesi ya kwanza kuelewa, lakini kamati ya mwanzo, maamuzi ya kamati nyingi ikiwa nimeyachukulia
Hujanielewa bado? Hujanielewa? Wewe unajua jambo lililoletwa mbele ya kamati?
ambazo kwa nasikia ni Feisal ana mkataba.
Usisikie, ulitafuta kujua. Sawa? Haya.
Yote kwa yote, mnaamini hapa mnaweza mkaipata haki yenu?
Nina imani na TFF. Nina imani na TFF, ni chombo cha mpira. Hapa ndio patakapotoa uamuzi. Kwa hiyo mengine yote tusubiri tu maamuzi utakayotoka. Sawa?
Neno moja, wadau wa soka na wachambuzi ambao wanaliburudisha ili gurudumu, wanawachanganya mashabiki kujua ni namna gani haki inaenda kutendeka, masuala gani ambayo linaendelea.
Mimi naomba, kwanza naomba mkumbuke kwamba sisi tunajenga timu ya taifa. Mpira wetu hauko sehemu ambayo tunataka uwepo. Sawa? Kwa hiyo ningewaomba wadau hata wanaporipoti, waripoti kitu kilicho sahihi. Wasichafue taasisi ya TFF, kwa sababu chochote kinachochafua mpira wetu hapa kinachafua pia nchi. Na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anajitoa sana kwenye kupambania soka la miguu. Mnaona anatoa hamasa, anatoa pesa. Kwa hiyo hata nyie mnavyochukua hizi habari mziripoti kama zilivyo. Maneno yamekuwa mengi, tusubiri TFF itatoa tamko rasmi la hili ombi.
Mwisho, nini ombi lako ama wito wako kwa wachezaji wa Kitanzania kuhusiana na hili sakata la Feisal?
Wachukue muda kusoma kanuni, wazielewe kanuni kabla ya kuamua maamuzi yoyote. Sawa? Sasa inatosha jamani.
Na hayo ndio maneno ya mwanasheria ama wakili wa Feisal ambacho amekizungumza. Na baada ya muda mchache kupita, klabu ya Yanga walitoka mafichoni na kutoa taarifa kubwa kwa umma, na taarifa hii inazungumza kama ifuatavyo. Klabu ya Yanga inapenda kuutaarifu umma kuwa imepokea maamuzi ya marejeo ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kuhusu swala la mchezaji wetu Feisal Salum Abdallah. Baada ya kupokea maamuzi hayo, klabu ya Yanga imemwandikia barua Feisal Salum kumtaka aripoti kambini haraka iwezekanavyo na kuendelea na kuitumikia mkataba wake kama mchezaji halali wa Yanga mpaka tarehe 30 Mei 2024 kama ilivyoamuliwa na kamati ya sheria, hadhi na wachezaji ya TFF. Mwisho kabisa, anasema mwisho, klabu ya Yanga inapenda kutaarifu umma kwamba ipo tayari kumruhusu Feisal Salum Abdallah kuondoka klabuni kwa kuzingatia matakwa ya mkataba na utaratibu wa sheria za uhamisho wa wachezaji zinazotambulika na TFF pamoja na FIFA. Hiyo ni sehemu ya andiko refu ambalo unaweza kuliona hapo likipita. Swali, je, Feisal ni nini hatima yake? Hii ni Lokoma TV, mimi ni Isike Fredi.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine ni nani tupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.